Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kwamba kabla ya ligi kuanza msimu huu, malengo hayakuwa kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha timu inamaliza katika ndani ya nafasi 10 za juu. Karibu sana na ujiunge na mimi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi taarifa hizi zitakuwa zinakufikia. Mimi ni Johnny Martin, asante na karibu. Sasa turejee kwenye kile ambacho tunakizungumza. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kwamba kabla ya ligi kuanza msimu huu, malengo hayakuwa kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha timu inamaliza ndani ya top 10, kwa maana ya nafasi 10 za juu. Wakati ligi inaendelea, walipoanza kucheza mechi za kombe la shirikisho Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup, wakaweka malengo ya kuchukua kombe hilo, lakini malengo hayo yalikuja tayari ligi wakati inaendelea. Na mnukuu kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera anasema hivi: malengo ya klabu msimu huu haikuwa kushinda ubingwa wa ligi. Tulikubaliana kumaliza nafasi ya 6 au ya 7 kutokana na hali ya timu. Malengo yalikuwa ni kupambana tumalize ndani ya nafasi 10 za juu, Zahera amezungumza. Lakini pia Zahera anasema kwamba kombe la FA lilianza kuchezwa katikati ya ligi, tukaona tunaweza kuchukua ubingwa wa FA, kwa hiyo hatukuweka nguvu kubwa huko. Malengo yalikuwa katikati ya msimu. Zahera amezungumza hivyo na amesema kwamba wakati ligi inaelekea ukingoni, wataendelea kuhakikisha wanashinda mechi zao 4 ambazo zimebakiwa ama wamebakia nazo mkononi. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Ali Lesi, nimepitia moja kati ya komenti yake ambayo ameiandika kupitia kwenye taarifa yetu ambayo ilipita kuhusiana na kikosi cha Yanga. Ali Lesi anasema hivi: Yanga fanyeni hima, huyu kocha atawaliza sana, huzuni na simanzi zitaendelea sana, kubagazwa na kutaniwa mtaani kwa muda sana. Ikiwa malengo hayakuwa kuchukua ubingwa, mlikuwa mnashindana na kushinda mechi kwa nia gani? Sidhani ni majibu mazuri kutoa kwa mwalimu wa mpira wa miguu aliyebobea, kwamba kwa timu yenye historia na ukubwa kama Yanga kushiriki ligi na kulenga kuwa ya 6 au ya 7 au ya 8 katika msimamo wa ligi. Haya ni malengo ya JKT, Kagera, Singida United, Alliance na kadhalika, si kwa timu kubwa kama Yanga kujiwekea malengo kama haya. Huyo ni mmoja kati ya mdau ambaye amekomenti, anaitwa Ali Lesi, kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera na kusema kwamba malengo yao hayakuwa haya, ila hiyo ni baadhi ya kile ambacho baadhi ya watu wameweza kuandika kuhusiana na kauli ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, malengo yake na vitu ambavyo amevizungumza. Tuandikie maoni yako ni yapi, mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Hii ni Yanga mpya na malengo yao ni kumaliza katika nafasi ya 10. Tukutane tena wakati mwingine.